Nafika hapa kutana popo eti na popo mlangoni kwangu jamani. Si unatoa video kesho ndio popo mlangoni jamani, kuja hapa. Jamani, sasa video sitoe hiyo kesho. Bwana Ivan. Sio video basi kesho tusitoe ndio popo kuleteana kule jamani.
Ndio.
Jamani.
Huyo.
He? Ge. Da, hatari kweli kweli.
Of course, kiachana na nicknames alizokuwa nazo mtu mzima Harmonize, hapa anazungumzia Konde Boy, anazungumzia Tembo, anazungumzia Yao Yao, lakini pia amejiongeza nickname nyingine ambalo sasa hivi amesema sasa hivi mniite Mzee Popo, sijui mnanielewa. Sasa hii ni baada ya juzi kati tuliona ile video ya mtu mzima Diamondplatnumz ambapo alipokuwa on the process ya kuachia video yake mpya ya Mapozi, by the way, moja kati ya ngoma kubwa kweli kweli ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri. Anasema siku zile alipokuwa akiingia studioni kwake alikutana na Popo pale mlangoni kwake, sijui unanielewa. Akawa amezungumza in jokes way, it was just a fun moment. Akawa anazungumza kwamba ametangaza tu kuachia video alafu wapinzani wake wameanza hadi kumletea Popo mlangoni, sio unanielewa. Sasa Harmonize leo yeye ndo kajieka wazi kabisa, yeye ndo Mzee Popo mwenyewe, ambapo Harmonize aliandika hivi: nikikujia usipotangaza narudi, bora useme tu ndugu yangu naitwa Mzee Popo, sio unanielewa. Yani Harmonize ameweka wazi kwamba akikujia ukikutana naye popote ni bora utangaze, jamani nimekutana na Mzee Popo, kama vile mtu mzima Diamondplatnumz alivyozungumza, kwa sababu usiposema alafu ukimute yeye atarudi tena, lakini yeye pia anajiita Popo Mwekundu, sijui unanielewa. By the way, I think it's funny moment, na unahisi ni kweli Diamond alivyokuwa anazungumza anasema kama alomtumia huyo Popo ni wahasimu wake. Unahisi mhasimu mkubwa wa Diamondplatnumz ni nani kati ya Alikiba au Harmonize? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, hii ni B Plus Trending.